Yake ni lakini vile vile hapa unaweza ukachoma kama ni viazi kumbe ni wapi?
Unapika viazi.
Ibeisha baba. Moto ulio complicated kuwaka, sio rahisi kufanyaje kuwasha. Sio rahisi kuwasha.
Huyu hapa ni nani huyu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia ni aina nyingine ya moto ambao kwa jina lake unaitwa TP fire. Huu moto unatengeneza kama ulivyotengeneza, unasimamisha miti yako kama hivi nilivyotengeneza, alafu kwa kule ndani unaweka midogo midogo ambayo inaweza ikashika moto kwa urahisi, alafu unauwasha. Alafu pia kazi ya huu moto ni hasa hasa unatumika kwenye kuotea, yaani kuupa mwili joto. Sasa hasa hasa unatumika watu wanapokuwa wengi, nakaa hapa kando naota moto. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwaje huo moto?
Naitwa TP fire.
Ndio nini?
TP maana yake nini?
TP, unajua maana ya TP ni nini?
TP maana yake ni jina la huu moto.
Au ni teaching practice?
Cha kwako cha yule ah. Mbona pitia haiwaki? Chukua kiberiti kama
Reflector fire kama mnavyoona ni moto ambao yes, yaani maana ni moto ambao unakuwa na sehemu ambapo yaani tuseme reflector ni kitu ambacho kinazuia kitu
karibuni huku kuna moto wa mapishi.
Moto wa kuakisi.
ehe.
Kureflect ni kuakisi.
Yeah.
Okay.
Mtoto mtaungua eti.
Kwa huu hapa unapangwa kama hivi. Kwa hapa inaweza siwe lazima iwe mawe, unaweza ukaweka pia magogo ukayapanga vizuri, lakini pia matumizi yake inaweza kutumika kuokea, lakini pia hata kukaangia mayai namna hiyo. Lakini kwenye kuokea waga sio hauko vizuri sana, japo unaweza ukautumia. Kwa unawasha kama ifuatavyo.
Yai kwa
Yai hili hapa nimeshikilia hii. Yai lipo, yai linawekwa ndani ya hichi. Kwa hiyo ni TP. Unaona? Moto wa TP. Ah, unamwaga yai.
Hasara baba. Tunataka tuende kule.
Moto wa TP mbona ni kama wa jehanamu?
Moto wake hujakolea.
Kwa kweli ni wa kuota aisee.
Nenda kapige tu pengine uone. Pigia tu pale kwa sababu tumeshajua ndo unavyowasha pale. Wewe pigia tu pale yai tuone kama litaiva.
Sisi tunataka yai.
Unakuwa unaelekeza sasa. Elewesha umeweka kwenye nini hicho ni nini ulichoshikia tu.
Hii hapa hivi ni chungwa hili ambalo unalikata kutengeneza kama kibakuli. Kwa hiyo vile vya ndani unavitoa inakuwa kama kibakuli fulani, alafu then ndio unaweka yai lako humo ambao unaliweka baada ya kuchanganya na chumvi nini.
Sasa ukiwa msituni hiyo chumvi unapata wapi?
Yaani bila hata chumvi unaweza kula yai, halinaga shida sana.
Na mafuta umeweka?
Kwa muda gani sasa inaiva?
Hamnaga mafuta porini huko.
Kwenye tabu ya Yakobo hakuna mafuta.
Oh, linaiva kwa muda gani? Likiiva inakuwa kama la kuchemsha au la kukaanga.
Kulingana na moto.
Utaliona baada ya kuwa limeiva sasa.
Inakuwa tamu kama lenye umepikia kwenye sufuria.
Tutaonja baadaye.
Moto wako umeshika ise, hebu rudi.
Nirudi kwangu.
Utaungua.
Natumia moto wa kienyeji.
Naona uzuri wa reflector, hata niko hapa karibu kiwaka.
Sema TP inawaka hiyo?
Sasa vipi kuhusu huo mti wako wa kushikia? Ukiungua yai letu lina moto unalila sasa.
Huwezi kaungua huu.
Huo mti
Maana inatakiwa usiweke sana kwenye moto, unaona? Kwa hiyo unategesha tu kiasi cha
Hivi.
uwe mvumilivu.
itaiva tu.
Kaive.
Na mwenye viazi vinaiva kwa muda gani? Nadhani hapa
Kwenye viazi unachukua dakika kama hata 25 30. Bwana ni mwema. Ndio baadhi ya mambo.
Hapo ni kuingia ndani kabisa.
Ongeza kiti huku sababu ya
Haya, wazee wa makanisa na mhudumu wetu na mhudumu wa uwakili watakaa hapa hivi. Jamani, washiriki wote na vijana wote.